Nyota wa klabu ya PSG pamoja na timu ya taifa ya Ufaransa Kylian Mbappe amechaguliwa rasmi kuwa kapteni wa Ufaransa baada ya kuonyesha kiwango kizuri kwenye michuano ya kombe la dunia pamoja na michuano mingi ambayo ameitumikia akiwa na timu ya Ufaransa. Hata hivyo, Kylian Mbappe stats zake zinaonyesha wazi kuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa tangu alipojiunga na kikosi hicho cha Ufaransa. Michezo aliyocheza ni mchezo 66 huku akiwa na magoli 36 na assist 19. Inaonyesha wazi ni mchezaji ambaye ana mchango mkubwa na kikosi hicho cha Ufaransa mpaka kufikia Didier Deschamps ambaye ni kocha wao kufikia kumchagua kuwa kapteni, huku ukitizama kwenye kikosi cha Ufaransa kuna watu wazima wengi ambao hawakupata hiyo nafasi ya kupewa ukapteni. Hata hivyo, kwenye kikosi cha Ufaransa Kylian Mbappe alisaidia kikosi hicho kufika kwenye hatua ya fainali ya kombe la dunia Qatar, ambapo alisaidia pia kuwa top scorer wa kombe hilo na kutoa kiatu cha kombe la dunia, mfungaji bora wa kombe la dunia. Hata hivyo, kwenye michuano mingine ambapo ameisaidia timu yake kutwaa taji la National Leagues, ambapo kwa muda huo alitoa taji hilo huku pia akiwa na mataji mawili mpaka sasa. Taji la kombe la dunia 2018 ambapo alitwaa walipocheza dhidi ya Croatia, pia mataji mengine mengi ambayo amekuwa akitwaa. Pia stats zake zinaonyesha wazi kwa Kylian Mbappe anafaa kuwa kapteni wa Ufaransa. Didier Deschamps amethibitisha hivyo na kusema kwamba Kylian Mbappe is full matured na ana uwezo mkubwa wa kukinua kikosi cha Ufaransa kwa mchango wake mkubwa kwenye kikosi hicho alipochangia mpaka sasa.
Hii ni Habari Kwanza.